Watu waliokuwa miongoni mwetu ambao tulikuwa tunazungumza nao lugha hii, leo wanasema eti kusema hivyo ni kosa. Wanataka tuende kwenye uchaguzi ambao tumeenda 2019 tumenyang'anywa, tukaenda 2020 tukanyang'anywa, tukaenda 2024 tumenyang'anywa mwaka jana. Hao watu wanaoenda kwenye hicho chama na walikuwa viongozi wa chama hiki wana muujiza gani tofauti na kutumiwa? Mimi na Lissu tumekataa kutumiwa na sisi. Mnasemaje hapo? Sasa iko hivi, ili niwaambie dokta, baada ya bunge la Ulaya jana kuwakalia kooni kwamba lazima mfanye mabadiliko, viongozi wa dini mmewasikia, baraza la maaskofu mmewasikia, mjawasikia? Wamesema lazima mabadiliko yafanyike. KKT wamesema lazima mabadiliko yafanyike. Wakina Sheikh Ponda wamesema lazima mabadiliko yafanyike. Kila sehemu nchi hii, viongozi wa Kiislamu, viongozi wa Kikristo, mashirika, mzee Warioba, mzee aliyekuwa waziri mkuu na makamu wa rais, mzee Butiku, wamesema lazima mabadiliko yafanyike. Taka kutumia watu waliokuwa miongoni mwetu wawasanitize serikali, kwamba sasa wawaambie wanahamia chama fulani ndani ya siku mbili hiki watahama kwenda chama fulani, na walikuwa viongozi humu, tukashinda uchaguzi tukiwa nao. Leo wanawaambia watu mkija huku tutapata viti. Huo muujiza wanautoa wapi? CCM hii na watu wale wale. Leo ukiwa chama kingine wakupe ubunge, ulipokuwa Chadema wakunyime. Kwa hiyo wanachotaka ni kufanya kuambia Umoja wa Ulaya na mabalozi na kuambia viongozi wa dini, kuambia nani kwamba angalieni Chadema iliyokuwa inapinga no reform sasa imemeguka, imehamia huku. Kwa hiyo chama kikuu cha upinzani ni kile hicho chama hicho, na hao watu hao mtawaona, na wakijitokeza tutazungumza mengi zaidi. Tunasubiri watoke vizuri, tutasema mengi tunayajua, kwamba waambie Umoja wa Ulaya sasa, sikilizeni, hicho chama kikuu cha upinzani sasa kimemeguka, hakipo, si nini. Sasa ni hiki hapa kinakubali kuingia kwenye uchaguzi. Walimkamata Lissu wakamweka ndani, wakafikiri huu moto utanyamaza, moto unaendelea. Wamepanga wanikamate mimi, na waambia hata mkinikamata, no reforms no election itaendelea hata kama nisipokuwepo. Tunaelewana vizuri? Mpango wao ni kwamba na mimi wanikamate waniweke ndani, kwamba sasa waoneshe kwamba angalia, Chadema haina uongozi, mbuzi wanatawanyika, kondoo wanatawanyika. Ninawasihi viongozi wetu wa chama, wa mikoa, wa wilaya, wa majimbo, msikubali kununuliwa kama mbuzi kwenda kujaribu kufifisha matumaini ya Watanzania. Hapa tulipoishika CCM tumeishika kwenye koromeo, shika hapo hapo. Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM mstaafu, shehe, ni mjumbe, ni kamishna kwenye tume, miongoni mwa makamishna watano. Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, waziri mstaafu wa CCM, mwana CCM, ni mjumbe miongoni mwa wajumbe watano tu wanaoamua nani awe rais. Wamesema wameleta tume huru ya uchaguzi. Jaji Mwambegele alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, inaitwa tume ya uchaguzi. Leo inaitwa tume huru ya uchaguzi, mwenyekiti wa tume ni yule yule Jaji Mwambegele. Ramadhani Kailima alikuwa mkurugenzi wa tume, leo imebadilishwa jina, inaitwa tume huru ya uchaguzi, mkurugenzi wa tume ni yule yule Ramadhani Kailima. Ni kama, ngoja niwape mfano mtakaouelewa. Ni kama mechi ya Simba na Yanga inachezwa, alafu refari anakuwa Manara. Watu wa Nkwenda mnanielewa? Yaani rafu itachezwa katikati, Manara atasema ni penalty ili timu yake ifanye nini? Sasa ndugu zangu, ndio maana Chadema ikasema no reforms no election, kwamba tuunde tume huru ya uchaguzi ambayo haina upendeleo, ambayo refa ni fair, uwanja unalingana, ipigwe dakika 90. Samia asimame hapa, Lissu asimame hapa, dakika 90 zipigwe. Haki ya Mungu anaenda asubuhi sana nyumbani.
Mnanielewa Nkwenda? Mnanielewa vizuri? Hilo ndilo tunalopigania, kwamba ili tupate rais tuwe na mifumo ambayo sisi Chadema tukija tukiwaahidi lami hapa, tusipoiweka muwe na uwezo mwaka unaofuata kutupiga chini na kuweka mtu mwingine. Oh, chama hiki kuna ubaguzi. Si mliwasikia jana? Kuna ubaguzi, tunabaguliwa. Unabaguliwaje? Hawasemi. Kubaguliwa ni kwamba wao hawajapewa nafasi, wamepewa wanachadema wengine. Wewe eti ndio ubaguzi. Oh, chama hiki kinasema no reforms no election. Kwa hiyo sisi hiyo ajenda tunaipinga, sio ajenda ya nchi. Nani miongoni mwenu hapa Nkwenda ambaye anasema leo tukienda kwenye uchaguzi jinsi ulivyo mnaweza kupata mbunge au diwani? Nani miongoni mwenu anasema hivi? Kuna mtu hapa anasema tukienda kwenye uchaguzi tutapata madiwani? Kuna mtu anasema tukienda kwenye uchaguzi tutapata mbunge? Kuna mtu anaweza kusema hapa tukienda kwenye uchaguzi tutapata hata mwenyekiti wa kijiji? Haiwezekani. Na katiba yetu ya nchi inasema hivi, ibara ya 8. Ibara ya 8. Msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi hii ni wananchi, ni nyie. Hiyo ni ibara ya 8(1). Ibara ya 8(2 inasema lengo la serikali hiyo ulioipa mamlaka hayo itakuwa ni ustawi wako, ni ustawi wa wananchi. Lengo la serikali yoyote itakuwa ni ustawi wa wananchi. Na namba 3, serikali itawajibika kwa wananchi. Sasa mnisikilize kwa makini. Nchi hii ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Duniani. Ni nchi ya kwanza yenye madini yanayoitwa Tanzanite. Hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Ni nchi ambayo ukija mkoa wenu wa Kagera, kwanza huu mkoa una kilomita za mraba 36,000 na mamia. Nchi ya Rwanda ina kilomita za mraba 26,000. Maana yake Rwanda, mkoa wa Kagera, mkoa wenu ni mkubwa kuliko nchi ya Rwanda. Unanielewa vizuri? Nchi hii ina madini yanaitwa nickel na cobalt. Yanatoka hapa kwenu, sehemu inaitwa Kabanga. Yanatumika kutengeneza engine za ndege na betri za simu, yanatoka Tanzania. Ni nchi ina madini yanayoitwa uranium. Ni nchi ina makaa ya mawe, ina chuma. Chuma kilichopo Tanzania tuna uwezo wa kuchimba pale Mchuchuma na Liganga, na Mwenyezi Mungu alivyotupendelea akatupa chuma pale Liganga mita 50, akatuwekea makaa ya mawe ya kuyeyusha hicho chuma, alafu akatuwekea mchanga wa kusafisha hicho chuma pale Iringa. Kwa hiyo tuna chuma ambacho tunaweza kuchimba miaka 100. Miaka 100 hakijaisha. Tuna ziwa pana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria liko hapa kwenu, hamuhitaji niwaambie. Tuna ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika liko hapa. Kila kona ni dhahabu, almasi inatoka Tanzania. Kwa nini watu wetu ni maskini katikati ya utajiri wote?